Na kukamilika mwezi April 23 kwa kutumia fedha zilizotengwa na kuidhinishwa na serikali katika bajeti yake ya shirika ya kila wakati. Kwa hiyo wala sio mfadhili, ni fedha yetu wenyewe. Tumekaa tukafanya vikao, tukatenga fedha kama proposal, kama management ya shirika, tukaipeleka kwenye bodi ya wadhamini ambayo mwenyekiti, bahati nzuri wewe mwenyewe uliidhinisha hizi fedha katika bodi ya wadhamini iliyopita, na hivyo tunafurahi kabisa kwamba leo hii zile fedha ulizoziidhinisha wakati ule, leo hii unaona zilizofanya kazi hii kubwa. Afande mgeni rasmi, hadi kukamilika kwake ujenzi huu uligharimu jumla ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 891.3 na ulitekelezwa kwa njia ya force account na kusimamiwa na management ya kanda ya kusini pamoja na TANAPA kwa ujumla. Mainjinia kutoka makao makuu walikuwa wanakuja kufanya ukaguzi, lakini injinia wa kanda alikuwa amepiga kambi hapa. Tulilazimika kuhamia afande, tulihamia kabla hata leo hujafungua afande. Na hii ni kutokana na changamoto kwa kweli. Jengo la kwanza lilikuwa dogo kweli. Nakumbuka wakati ule afande mwenyekiti wa bodi ya wadhamini baada ya kuanzisha hizi kanda nne akasema, ondokeni makamishina muende mkafanye kazi kwenye kanda. Tulimuuliza sisi wengine tukamuuliza, hivi tunaanzaje hii kazi? Lakini akasema popote, uwe na kwenye jengo la bati full suit sawa, iwe store, lakini nataka kazi ianze, kazi ya kanda. Kwa hiyo tulitawanyika tukaja sehemu mbalimbali na huku kusini. Basi tulianza kwa eneo dogo la ofisi, tulikodisha nyumba tukafanya ofisi yenye vyumba vitatu tu. Kwa hiyo tumekuwepo kwa muda hadi tulipojenga jengo letu wenyewe, na hii ilitupush, ilikuwa imetulazimisha sasa kukamilisha hili jengo haraka haraka ili tuweze kuhamia, ili tufanye kazi tukiwa
TANAPA ni moja ya taasisi nne zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii zinazounda Jeshi la Uhifadhi, ikiwa ni taasisi zingine za TAWA, TFS na hifadhi ya Ngorongoro. Tangu tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2018 jeshi hilo lilipozinduliwa. Muundo wa jeshi hili ulibadili mfumo wa uendeshaji na kuunda ofisi za kanda ambazo zinarahisisha uratibu wa shughuli za uhifadhi na utalii sambamba na utoaji wa huduma kwa watumishi wa shirika pamoja na jamii kwa ujumla. Ifahamike kuwa kazi kubwa ya TANAPA ni usimamizi wa maliasili kwenye maeneo yote ambayo ni hifadhi za taifa ambazo ziko kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Uwepo wa ofisi hizi za kanda umekuwa chachu ya kuunganisha hifadhi na wananchi Na hivyo kurahisisha upatikanaji wa huduma ikiwemo kupanua wigo wa uelewa kwa jamii na wadau wengine wa hifadhi kuhusu masuala yote muhimu yanayohusu hifadhi pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani. Nafahamu pia kuwa ofisi hizi za kanda zina jukumu kubwa la kuelezea vivutio vilivyopo kwenye hifadhi za taifa na fursa zote za uwekezaji na nyingine nyingi. Ni rai yangu kuwa kupitia ofisi hii ambayo tunaizindua rasmi leo hii, wananchi na wadau wengine wa uhifadhi wataweza kupata huduma za shirika kwa ukaribu zaidi. Ofisi hii itumike pia kuwapa hamasa wananchi waliopo katika maeneo haya kuchangamkia fursa mbalimbali za kibiashara na uwekezaji zilizo kwenye hifadhi za hifadhi, hususani kwenye maeneo ya malazi ambayo ndio tunahitaji sana, huduma za chakula, ajira katika mahoteli, ukirimu wageni, kuongoza wageni, fursa ya soko la matokeo ya kazi za mikono kama vile kuuza vitu vya kimatamaduni na nyingine nyingi. Uwepo pia wa ofisi utasaidia kuongezea ufahamu wananchi kuhusu vivutio vilivyopo kwenye hifadhi za taifa za Ruaha, Katavi, Kitulo ambazo zinasimamiwa na kanda hii ya Kusini. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Makete, umeeleza vizuri sana na nakushukuru sana kwa kuhamasisha wananchi wa ukanda huu kuchangamkia fursa hizi. Ni fursa nzuri sana. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, tumezoea kusikia kanda ya kaskazini. Nilikuwa namwambia ofisini pale, kuna makamanda hapa huwa wanatambiana, kuna mmoja yuko hapa wa kaskazini. Sasa yeye kila siku alikuwa anasema yeye ndio kinara. Sasa leo mmemsikia kamanda huku kusini anasema huku sasa kutakuwa kinara. Kwa hiyo wananchi wa eneo hili tuchangamkie fursa hizi. Mna shughuli nyingi sana, mtapata wageni wengi sana wanahitaji malazi, mtapata wageni wengi sana wanahitaji chakula, wanahitaji usafiri na mengineo mengi. Na najua kwa upande huu kuna vivutio vingine vingi, nayo watapenda kutembelea, sio ndani ya hifadhi tu, hata katika maeneo nje ya hifadhi. Kwa hiyo na hakika kuwepo na kanda hii na jinsi tunavyoshirikiana na kanda hii, tukiendelea kushirikiana nao, nadhani fursa hizi zitakuwa.
TANAPA kwa kazi kubwa ambazo mnazifanya katika nchi yetu, lakini pamoja na kulinda rasilimali za nchi yetu ambazo tunazo kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu na Watanzania wote. Rasilimali hizi ukiziangalia zimekuwa na manufaa makubwa sana katika nchi yetu. Sio tu kwamba tunapata fedha za kigeni, lakini zimeajiri Watanzania wengi sana katika maeneo yetu, walika mbalimbali, wanawake kwa wanaume, lakini tumeajiri sekta nyingi kupitia uhifadhi na utunzaji wa maeneo haya. Mahoteli mengi sasa yanaoperate kwa sababu tuna hifadhi za TANAPA katika nchi yetu, na jukumu hili mmekasimiwa ninyi kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa mnalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu hazipotei, zinalindwa, zinatunzwa kwa haiba na nguvu zote ili ziwanufaishe. Na wakati mwingine watumishi wanakatishwa tamaa wa hifadhi. Aidha tunawakatisha tamaa sisi wananchi wenyewe au sisi viongozi wenyewe, kwa sababu ya changamoto na migogoro mingi ambayo iko kwenye hifadhi hizi. Mimi niwatie moyo, muendelee kusimamia sheria, kwa sababu hizi rasilimali sio za sisi leo, lakini za Watanzania wanaokuja pia. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba sana na kuwahamasisha, msikate tamaa, tuendelee kulinda rasilimali zetu za nchi kwa nguvu zetu zote. Leo hii sisi tunaziona. Nilikuwa najaribu kukaa na kutafakari leo na wenzangu hapa kamati ya ulinzi wa usalama ya Mbarali.
Kwa tunasema kwamba maji yote ambayo kwa mfano mathalani yanakuja kwenye mabonde haya ya Ihefu pamoja na maeneo ambayo wanalima mpunga, utakuta maji haya hayatoki hapa Mbarali. Maji haya yamehifadhiwa kwenye hifadhi za Kitulo, yanatiririka kutoka kule yanakuja kwa ajili ya kilimo. Maji haya yamehifadhiwa kwenye hifadhi za Mpange Kipengere, yanakuja huku. Maji haya mengine yanatokea Chunya, yanakuja kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kama tusipoyalinda kwa nguvu zetu zote, hatutaweza kuyafikia malengo yetu kama nchi.